Lakini swala la kuwa na makao makuu ya KKKT Dayosisi ya Magharibi Kati, tutakuwa na kanisa kuu kama lilivyotajwa, lakini pia tutakuwa na ofisi zote za dayosisi, na hivyo kufanya eneo tunalolitumia kwa ajili ya ofisi za dayosisi kuacha kwenye mamlaka ya shule moja kwa moja, ili shule ipate nafasi ya kutanuka. Napenda nitumie nafasi hii kumshukuru Mungu sana. Lakini la pili ni washukuru washarika wote wote, kila mtu kwa jina lake na watoto washarika wa dayosisi hii. Kazi hii haikufanywa na mimi peke yangu, mimi nimekuwa kiongozi tu, lakini nyote mmeshika zamu na kuhakikisha kwamba kazi hii inafanyika. Napenda niwashukuru kwa dhati na kuendelea kuwaomba kwamba tushikamane, tusaidiane, tutiane moyo ili dayosisi yetu ifikie malengo yale ambayo tumeyawaza kuyafikia kwa utukufu wa Mungu. Kama ambavyo imeelezwa kwenye risala, mwaka huu tutakuwa na harambee kubwa ambayo imekwisha tajwa kwamba tunakusudia kukusanya kiwango kipi, na tumekwisha mwalika naibu waziri mkuu ndugu yetu Doto Biteko, na amekubali kwa moyo wote jambo hili na amesema atakuja. Ndugu zangu, tumchapie Bwana Yesu makofi. Ndugu zangu wapendwa, ili kukamilisha na kufanya kazi hii kwa utukufu wa Mungu, sisi sote tushikamane, tuweke nguvu pamoja. Ninaamini kila mmoja wetu Mungu amemwezesha kwa kiwango anachokiweza mwenyewe. Utaratibu utawekwa. Leo tunazindua tu, hatutafanya mambo makubwa sana leo, lakini utaratibu utawekwa na kila mmoja atapata nafasi ya kushiriki. Mwenye 50 atatoa, mwenye laki atatoa, mwenye 200,000 atatoa, mwenye 500,000 atatoa, mwenye milioni atatoa. Kila mtu atapata nafasi ya kushiriki kwa kadri ya jinsi Mungu alivyombariki. Ninachokuomba, usiache kuwa sehemu ya kazi hii ili historia yako iandikwe, na zaidi sana Mungu wetu akuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kusema haya, sasa ninasoma maneno haya kutoka Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 15 mstari ule wa 7 mpaka ule mstari wa 8. Maandiko matakatifu yanasema, nanyi jipeni nguvu, wala mikono yenu isilegee, kwa maana kazi yenu itakuwa na ijara. Naye Asa alipoyasikia maneno haya, yaani unabii wa mwana wa Odedi nabii, akatiwa nguvu, akayaondolea mbali machukizo yote katika nchi ya Yuda na Benyamini, na katika miji aliyoitua milimani mwa Efraim, akaifanyiza tena madhabahu ya Bwana iliyokuwa mbele ya ukumbi wa Bwana. Kwa neno hilo na kwa sala, sasa nitamke rasmi kwamba harambee yetu ya dayosisi yetu ya Magharibi Kati ya Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania sasa imezinduliwa rasmi katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Makofi kwa Bwana Yesu. Asante sana. Sisi sote tutashiriki jambo hili kwa utaratibu na kwa kadri ambavyo Mungu amemjalia kila mmoja wetu, kidogo kidogo mpaka mwezi wa 8. Lakini vile vile tunao wageni wetu wale ambao wamealikwa. Mimi ningefikiri kwamba sasa wakaribishwe hapa mbele kwenye viti vya mbele ili na wao wapate nafasi ya kusema kile ambacho wanatamani, kama si sasa lakini katika hicho kipindi wanaweza kufanya, lakini inawezekana na utaratibu ambao kamati itakuwa imeweka ili sote tuwe sehemu ya jambo hili.
Kwa majina yangu ninaitwa Godbless Mafole, ni mwenyekiti wa mali zote za dayosisi yetu ya Magharibi Kati. Ni mwenyekiti ambaye ninaangalia ustawi wa mali ndani ya dayosisi yetu. Tunamshukuru Mungu sana tangu baba askofu huyu tumempata mbeba maono. Tulipozindua dayosisi yetu mwaka 2018 hatukuwa na kitu chochote, hatukuwa na mradi wowote, lakini leo tunamshukuru Mungu sana tangu dayosisi yetu imezinduliwa na kupata askofu kwa mara ya kwanza, tumeweza kuanza ujenzi wa shule Ujenzi ule unagharimu bilioni 1 na milioni 600, na kwa hakika tunamuona Mungu, na kwa sasa shule ile tayari imeshaanza kupata watoto, na kwa leo tunavyozungumza tuna watoto 127. Na katika mpango mkakati wa kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania mwaka 2023 mpaka mwaka 2027 kuna mambo ambayo tumedhamiria kuyafanya, likiwemo hili la umaliziaji wa shule yetu, lakini pia na ujenzi wa kanisa la kisasa la makao makuu ya dayosisi yetu, ambayo kwa hakika tuko kwenye mpango wa kutengeneza BOQ kuweza kupata gharama halisi za ujenzi wa kanisa letu la kisasa. Kanisa hilo ambalo tunatazamia kulijenga kwa kweli litagharimu zaidi ya bilioni 5 mpaka sasa tunavyokwenda. Na sasa tunamshukuru Mungu sana, na nichukue nafasi hii kwa unyenyekevu mkubwa kumshukuru Mungu kuweza kutupa kiongozi, naibu waziri mkuu Daktari Biteko kukubali kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii ya harambee. Ndani ya dayosisi yetu tuna Wakristo zaidi ya 9,000. Ndani ya Wakristo hao kwa kweli tunatamani Mungu atupe Wakristo 1,000 ambao kila Mkristo akitoa shilingi 500,000 kuanzia sasa mpaka tarehe 1 mwezi wa 9, basi tuweze kupata zile shilingi milioni 500. Lakini kwa wageni waalikwa akiwemo Daktari Doto Biteko, basi tuweze kupata shilingi milioni 600. Lakini baba askofu wetu mbeba maono, mpenda maendeleo katika dayosisi yetu na katika Tanzania yetu, anatamani kuwapata watu 10 ambao kila mmoja atampa shilingi milioni 20 kuweza kufikia milioni 200. Kwa hiyo bilioni 1 na milioni 300 ni fedha ambayo tumejiwekea mkakati kuipata, na matumizi yake kwa kweli tunatamani mwaka huu 2024 kuweza kukamilisha ujenzi wa shule yetu kwa kukamilika kote, lakini kuanza msingi wa kanisa ambalo litakuwa makao makuu ya diocese katika viwanja hivi hivi ambavyo tumesimama. Kwa hiyo tunamuomba Mungu na tunamsihi Mungu sana, na tunawaomba waalikwa, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na yeyote ambaye anaguswa na kazi ya Mungu. Ukiwekeza kwa Mungu hautakaa upate hasara. Tunawaalika kuja kuungana nasi kuweza kumalizia mradi huu wa shule, lakini pia kuweza kujenga kanisa la Mungu ambalo litaokoa maisha ya watu, litaelekeza watu, litarekebisha watu kuweza kwenda katika misingi ya Kikristo na hatimaye Mungu wetu aweze kupewa sifa. Tunamshukuru Mungu sana kuweza kutupigania, na hakika kwa mwanzo huu wa siku hii ya uzinduzi wa harambee tumemuona Mungu. Kwa kamati tu tumeweza kupata takriban milioni 34. Tunaamini tukiwahusisha Wakristo hao 1,000, na ninaamini tutapata zaidi ya hao, tutazipata zile zaidi ya milioni 500, na wageni waalikwa kutupa milioni 600, na wageni wa Baba Askofu kutupa milioni 200. Tunaamini minimum ni bilioni 1 na milioni 300, lakini tuna uhakika wa kupata bilioni 1 na milioni 500. Tunamshukuru Mungu sana. Tunachoomba tuombeeni popote ambapo mpo mnatusikiliza, lakini pia mtusapoti kwa kazi kubwa ambayo tunaifanya. Mungu awabariki sana na asanteni sana.
Kwa kweli kama waumini tunamshukuru Mungu kwa neema hii ya kipekee. Unajua, katika kazi ya Mungu, katika kumsifu Mungu ni pamoja na kuwa na vitu vizuri, sio tu kuwa tuna kanisa ili mradi, lakini kuwa pamoja na vitu vizuri. Tunamshukuru Mungu kwa upendeleo huo, hata kwa maono na picha ambazo aliwapa watumishi wake wakatuletea kanisani kwa habari ya kutengeneza kanisa lililo zuri na katika kutumika kwa Mungu kwa uzuri. Tunamshukuru Mungu kwa kweli kwa siku ya leo ya tarehe 10 ya mwezi wa 3 2024 ambayo wametupa kufanya uzinduzi wa harambee hii. Tunamshukuru Mungu kwa ukubwa sana. Kwa kweli tunatamani na tuna kiu kubwa ya kuona jambo hili linafanikiwa kwa mapema sana na katika mapenzi ya Mungu kwa muda ambao kama kanisa, kama sharika, kama dayosisi tumekusudia kufanya. Kwa na sisi kama waumini tuna kiu kubwa na tunatamani kwa kadiri tuwezavyo, kwa kadiri mtu alivyojaliwa afanye mapenzi haya ya Mungu, tushiriki katika baraka hizo, kwa sababu ujenzi pia ni baraka Mungu ambazo ameziachilia katika kanisa, na sisi tunatamani tushiriki kwa kile tulicho nacho Juu ya harambee hii na tushiriki katika ujenzi huo wa kanisa kwa kadiri tutakavyokuwa tumekusudiwa. Lakini pia hatumfungi mtu yoyote ambaye anatamani pia, ambaye yuko nje ya kanisa anatamani kushiriki baraka hizi, hatumfungi, anakaribishwa kwa namna yoyote ile, anakaribishwa. Anaweza akafika ofisi za kanisa, ofisi za mchungaji, ofisi za mwinjilisti, atapata utaratibu wa namna ya kushiriki vile alivyokusudia moyoni mwake kushiriki. Jambo kubwa, unajua watu wengi huwa tunashindwa kutimiza ahadi kwa sababu ya jambo moja, huwa tunasubiri kijae. Lakini kiuhalisia ni heri kama unapata kidogo, usisubiri kijae, peleka kile kile ambacho ulikuwa umekusudia kwamba nimepanga kutoa 500,000, basi nimepata 20,000, peleka. Hiyo itakusaidia kupunguza na utaona mwendo ule ni mdogo sana na haitakusumbua kwa namna yote, wala hautakwama ukaonyesha picha kwamba umeahidi na mwisho wa siku ahadi yako haijatimia. Wengi watu tunasubiri vijae kwamba nipeleke hela ikiwa kamili. Hapana, inabidi tushiriki kwa kile ambacho unakipata kwamba nishakusudia 500,000 kila mwezi natakiwa nipate 50,000 ndani ya miezi 10 nifikishe 500,000. Inabidi angalau uangalie namna ambavyo unaweza ukawa unapeleka kile kidogo kidogo ambacho umepanga kukusanya kwenye akaunti yako au kukusanya kwenye kibubu chako au mahali popote. Maana peleka kanisani itakuwa ni rahisi, peleka mahali ambapo ulikusudia kwa kile kiwango, peleka, itatusaidia kukamilisha ahadi zetu, kumaliza ahadi zetu, tusiwe na ahadi nyumbani mwa Mungu.
Kila rafiki tunayemtafuta, pamoja na kwamba ni rafiki binafsi, lakini tunatafuta marafiki kwa ajili ya kazi ya Mungu katika dayosisi yetu. Leo Baba Askofu, na tumezindua sasa, ukiona tumeshikana mikono, sio mpaka tuandike memorandum of understanding. Sisi Wakristo tunashikana mikono alafu tunasema tangu leo Diocese ya AIC hapa Tabora ni marafiki na KKKT Diocese ya Magharibi Kati hapa Tabora. La kwetu ni lao na lao ni la kwetu. Bwana asifiwe. Ngoja nirudie, urafiki una gharama. La kwetu ni lao na la kwao ni letu. Habari hiyo imetoka.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.